Watakuchukia. Endelea mbele, endelea kuamini, usiache ibada, endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kuamini tu kwamba iko siku ile ndoto Bwana ulionionyesha ya utumishi wangu, ya kujenga nyumba yangu, ya kumiliki cha kwangu itatimia siku moja. Usiache ibada kwa sababu wamekufukuza kwenye nyumba ya kupanga. Usiache ibada kwa sababu uchumi wako haujaenda vizuri. Usiache kuamini kwa sababu kuna mama hajaenda vizuri. Usiache kuamini kwa sababu mume wako hakusapoti. Nisikilize nikwambie, ikiwa una uhakika hiyo ndoto imetoka kwa Bwana, endelea kuamini, iko siku itatimia. Naona kuna ndoto ya mtu inaenda kutimia, hata kama watazuia. Yusufu alijitahidi kuzuia. Ile ndoto ya Yusufu ilikuja kutimia siku moja. Waliomkataa Yusufu wakampenda Yusufu. Yusufu akaja kuwatawala kama ndoto yake ilivyokuwa. Waliomkataa Yusufu, ndoto yake ikatimilika. Nisikilize nikwambie, endelea kuendelea mbele, endelea kuamini hata kama hujaona majibu, hata kama mazingira yanakukataa. Keep believing, keep going on.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Naendelea kuamini hata kama sijaviona. Naendelea kuamini kuna mahali tunaenda, hata kama bado kwenye macho ya nyama havijatimia. Nisikilize nikwambie, kuna siku yatatimia. Wale wanaokupiga vita wanatusaidia, endelea kutupiga vita ili tufikie ndoto zetu. Mwambie adui aendelee kukupiga vita ili akusaidie kufika kwenye ndoto yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Na ndio maana vita ni sehemu inayotusaidia kufikia ndoto zetu. Usipopigwa vita huwezi kujua umeitwa. Vita inapokuja ndiyo inayokukomaza ili uendelee kuamini ukuu wa Yesu. Na vita inapoinuka, Bwana anapokushindia, ndipo unapojua uwezo wa Mungu, na ndipo imani yetu inaongezeka zaidi, kwamba Bwana alinitoa kwenye shida, Bwana alinitoa kwenye ugonjwa, ili kwake ni kidogo. Hebu sema amen. Endelea kuamini. Mazingira yanaweza kataa, lakini endelea kuamini. Kuna wakati Bwana anamtokea Abrahamu, anamwambia Abrahamu, ninakuita wewe, toka kwenye nchi ya baba zako, toka kwenye nchi ya baba yako, uende kwenye nchi nitakayokuambia. Kule mimi nitakubariki, mimi kule nitakuinua. Mazingira yalikataa, maana kwa kina Abrahamu hakuna mtu alikuwa ameinuka, maana kwa kina Abrahamu hakuna mtu alitajirika, lakini Abrahamu alikubali, aliamini kile Mungu amesema, alichukua hatua, akaanza kuondoka. Alipoanza kuondoka, alipofika mahali Bwana alipokuwa amemwelekeza, Biblia inasema Bwana akaanza kumbarikia Abrahamu, akambariki Ibrahimu, akamzidisha, akawa katika mali, akawa yuko namba moja. Ukija kwenye mifugo, kila sehemu akawa na utajiri wa ajabu ambao hujawahi kuwako kwenye familia zao. Nisikilize nikwambie, pamoja na Abrahamu kubarikiwa, kulikuwa na jambo moja ambalo alikuwa hajabahatika kulipata, ni kwa habari ya mtoto. Bwana alimwambia Abrahamu, nitakubariki, uzao wako nitauzidisha. Lakini Abrahamu anapokuja kwenye mazingira, alikuta bado mke wake ni tasa, lakini Mungu alishamwambia Ibrahimu, wewe nitakubariki, uzao wako utakuwa mwingi. Ibrahimu aliangalia mazingira akasema, ni kweli Mungu nakuamini, lakini mazingira yanakataa. Mbona sioni mtoto? Mbona miaka inaenda? Mbona umri unasonga? Lakini akienda kwa maombi, Bwana anamwambia Ibrahimu, utazaa mtoto wako, utazaa uzao wako utakuwa mwingi. Akasema, toka nje, angalia nyota wa angani, angalia nyota angani, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Abrahamu anarukaruka, maana ametoka kwenye maombi, akija kwenye uhalisia anakuta bado Sara ni tasa. Anarudi tena kwa Bwana, anasema, mbona ulisema na mimi, mbona bado sijaona? Lakini akaendelea kuamini. Mazingira yalikataa. Hata kuna wakati Sara akawa na umri, Biblia inasema desturi zikakataa, mazingira yakakoma, ndipo Bwana akaanza kutokea, akamtokea malaika wa Bwana.
Akashangaa, akasema litakuwaje neno hili? Sara yeye akacheka. Lakini nisikilize, ni kweli mazingira yanakataa, lakini kwenye mazingira yanayokataa ndipo utukufu wa Mungu ulipo, ndipo miujiza ya Mungu ilipo. Mahali ambapo umechoka, mahali ambapo hauoni tena, hapo ndipo Mungu anaanzia. Mahali ambapo usikii tena kuendelea, mahali ambapo nasema hivi nitakuja nihubiri tena, hivi nitakuja nimtumikie Mungu tena, kumbe ndipo Mungu anakupa nguvu tena. Ziko nguvu zitashuka ndani yako, zitainua tena utumishi wako. Mahali ambapo umechoka, mahali ambapo mazingira yanakataa, ndipo Bwana atakutokea. Endelea kuamini. Ibrahimu aliamini, majira yalipofika, Sara akapakata, Sara akapata mtoto, akamuita Isaka, manake kicheko, akawa na kicheko kisichoisha. Sijajua unapitia nini, lakini mchana wa leo Bwana amenituma. Hata kama hujaona, endelea kumwamini. Yako majibu yanakuja, hata kama wamekuacha peke yako, hata kama pesa zimeisha, hata kama huoni tena, Bwana inawezekana tena. Usiondoe imani yako kwa Bwana, usiache ibada, usiache maombi. Huko majibu kwako, huko utukufu na uendea, ziko baraka kwako. Yusufu aliyekataliwa yake ilitimia. Maandiko yanasema ilipofika wakati Yusufu ndoto yake ilikuja kutimikia, akawa mkuu kwenye nchi ya Misri, akawa waziri mkuu. Alipokuwa waziri mkuu, waliosema tutaona ndoto yake itakuwaje, kwao kukawa njaa, wakaja kuomba chakula. Adui zako kuna siku tawalisha. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nimetuma nikwambie, endelea mbele. Mungu wetu ni wa ajabu. Endelea mbele, hata kama mazingira yanakataa, endelea mbele. Wana wa Israeli alipowaambia toka, Musa alisema, Mungu, ninaomba nihakiki, ni wewe unanituma kwa wana wa Israeli, acha nihakiki. Akasema, Mungu nipe ishara. Akasema, Musa, umeshika nini? Akasema, nimeshika fimbo. Akasema, tupa hiyo fimbo. Alipotupa ile fimbo ikawa nyoka. Akasema tena, hebu shika mkia, ikageuka kwa fimbo. Akasema, ona hivi. Akasema tena, hebu weka mkono wako kifuani, ukawa na ukoma. Akasema tena, weka tena mkono, ukoma ukaondoka, ikawa ishara. Akasema hizi ndizo ishara ambazo sikia. Akasema nina uhakika aliyesema na mimi ni Bwana. Akasema ninaenda.
Kama Musa, kuna mtu umekaa mahali, muda wa kuondoka umefika, muda wa huduma yako kuinuka umefika, muda wa familia yako kuinuka imefika, muda wa watoto wako kubarikiwa imefika, muda wa watoto wako kukombolewa umefika. Ninayo habari njema, nisikilize mtu wa Mungu, sijajua nini. Musa akawaambia wana wa Israeli, akasema saa imefika, akasema Farao, ninaomba nipe ruhusa. Farao alikuwa na moyo mgumu, akaanza kuzuilia. Mungu akasema sitanyamaza, akaanza kuachilia mapigo, akaanza kuachilia mapigo mpaka yalifika mapigo 10. Mapigo la mwisho ndio lilikuwa la ajabu, lilikuwa la kufa kila mzaliwa wa kwanza kwenye nchi ya Misri. Nisikilize nikwambie, adui zako lazima waachie. Wasipoachia, kuna pigo la Bwana linakuja. Wasipoachia maisha yako, wasipoachia uchumi wako, wasipoachia ndoa yako, ninaliona pigo, maana Mungu wako ameshuka kutoa. Umelia muda mrefu, umeona wewe uweze, wewe sio wa kushindwa. Ameona uchumi wako, ameona ndoa yako, ameona teso lako, anaachilia pigo kwa adui zako waliokuwa wanawatesa wana wa Israeli wakafiwa, kukawa msiba. Akasema sitavumilia. Akasema Musa, nendeni mkamtumikia Bwana. Akasema lakini nina swali, ni nani watakaoenda? Kuna kijana amepinda, iko mfagio wa damu ya Yesu, utapita utakomboa uzao wako, kama vile wana wa Israeli walikombolewa wao na uzao wao na mali zao, wakaondoka wakaenda kumtumikia Mungu wao pamoja na Bwana. Tunakoenda hatuko peke yetu. Shetani akaanza kuwafuatilia mbele yao, wakaona bahari.
Wakaendelea kuamini Mungu aliyewatoa. Musa alikuwa na uhakika na hata kama mazingira yanakukatalia, endelea mbele. Hata kama utakuwa peke yako, endelea mbele. Hata kama hawatakuelewa, endelea mbele. Hata kama jamii haitakuelewa, endelea mbele. Hata kama hawatakuelewa wengine, watakuja kukuelewa baadaye, watakuja kukuelewa baadaye. Ndoto ikianza kutimia, maono yakianza kutimia, kile Mungu alichosema na wewe ikianza kutiki kimoja baada ya kingine, na ninaona havitakawia, naona havitakawia. Kuna mtu Bwana anainua maisha yake tena, kuna mtu Mungu anainua kipawa chake tena. Hicho kipawa chako ninakiona Bwana anakipaka mafuta. Waliokikataa kuna siku watakitafuta. Bwana alikuwa anakuandaa tu, Bwana alikuwa anakuandaa tu, alikuwa anakuandaa tu. Aliruhusu hayo magumu, aliruhusu hiyo vita ili akupeleke mahali pengine zaidi. Hebu sema amen, hebu sema amen, hebu sema amina kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli mazingira yao yaliwakataa, waliona maadui, lakini Bwana akamwambia Musa, hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Nami nimekuja nikwambie, hilo vita hutaliona tena, hiyo vita hutaiona tena, hiyo ziki hutaiona tena, hiyo kuombaomba utakuona tena, huko kukosa fedha utakuona tena. Mungu atakubariki mpaka utakuja kushangaa, utakuja kusahau hata hali yako, utakuja kusahau hata watoto wako, kwamba kuna siku watoto wako walikosa viatu. Nisikilize nikwambie, Mungu ni wa majira na nyakati, hajawahi sema uongo. Neno lake ni amina, kila amesema kinakuwa, hata kama mazingira yanakataa. Iko siku naona ndoto ya mtu inatimia, iko siku naona ndoto ya mtu inatimia, iko siku kuna ndoto ya mtu inatimia, iko siku kuna maono ya mtu yanatimia, iko siku kuna ukoo wa mtu unatimia, iko siku kuna utumishi unatimia, iko siku ninaona kuna kitu kinatimia. Bwana aliyesema na wewe hakusema uongo, hakusema uongo. Sema amen. Hebu sema amina kama unaamini.
Sijajua nini unapitia. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Usiache kukiri. Endelea kukiri ushindi. Hata kama hujaona, hata kama amekutangulia, endelea kukiri ushindi. Kuna siku utahesabu fedha mpaka utashinda, sijui zipangeje. Kuna siku inakuja, utakuja kusahau. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Kuna siku Bwana atakuinua mpaka utashangaa. Kuna wakati utawaona watoto wako, utakuta machozi yanashuka tu. Maana yatakuwa yanashuka kwa sababu ukikumbuka alikokutoa Mungu, utabaki unamshukuru Mungu. Kuna muda Mungu atainua biashara yako, hata ukiwa dukani unaweza kukuta machozi yanalia. Kuna mahali utafika ukiwa kwenye gari lako machozi yatakuwa yanatoka. Ukikumbuka fadhili za Bwana, ukikumbuka uzuri wa Bwana, kwamba wewe ndivyo ulivyo, amekushangaza. Ninaona kuna watu wanaenda kushangazwa. Ninaona kuna hatua Bwana anaenda kuwashangaza watu wake. Ninaona kuna utumishi uliotukuka. Ninaona kuna watu kuinuliwa. Ninaona kuna mtu anajenga nyumba nzuri. Ninaona kuna mtu Mungu anasafisha kipawa chake. Ninaona kuna mtu Mungu anainua huduma yake. Ninaona kuna kitu Bwana anang'ang'anisha. Yeye siye muongo. Hata kama wanadamu hawataamini, yeye alishatiki. Yeye alishatiki. Ziki ni ya muda tu. Hilo pito ni la muda tu.
Lisikutoe kwa Bwana, ni la muda tu. Utatoka hivi karibuni, kuna ushindi unatoka nao. Oh, sikiliza, ili dhahabu ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Kuna mtu upo kwenye moto, lakini ukishatoka utang'aa kama dhahabu, utang'aa kama dhahabu. Bwana yupo kwenye training, Bwana anakufunza, Bwana anakuandaa, Bwana anakutengeneza
uwe chombo cha kumfaa. Hilo pito ni la muda tu. Kuna wakati nilimwambia Bwana, nifundishe mpaka utakapoona nimeiva, pale utakapoona nimekomaa. Hawezi ukaanza na wenzako. Kuna watu ulisoma nao wameshafanikiwa, wengine walishajenga, lakini wewe hujajenga. Listen to me, don't give up, keep believing.
Mbele yako kuna kitu cha ajabu, endelea kuamini tu. Kuna watu ulikuwa unafanya nao kazi, hata kama wamekuzidi, sikiliza, endelea kuamini. Kuna mahali unapoenda, maana wewe huwezi kuangaliwa kidogo, unaangaliwa kwa sababu maono yako ni makubwa kuzidi wao. Hata kama utachelewa, usihangaike. Umechelewa kujenga nyumba, isikupe shida, maana wewe maono yako sio ya kuendea, ni mahali pa Utukufu. Nisikilize nikikwambia mtu wa Mungu, usikate tamaa. Wanadamu hawezi amua maisha yako, anayeamua maisha yako nina habari njema. Maamuzi wa maisha yako sio marafiki zako. Ninayo habari njema. Maamuzi wa maisha yako sio wazazi wako. Ninayo habari njema. Maamuzi wa maisha yako sio mchungaji wako. Ni habari sio ndugu zako. Maamuzi wa maisha yako, nina habari njema, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Majira yakifika, majira yalipofika ya Yusufu kuwa mfalme, wote waliona nyota ya Yusufu. Nisikilize, majira yako yanakuja. Nisikilize mtu wa Mungu, ikiwa dakika zinabadilika, ikiwa masaa yanabadilika, ikiwa siku zinabadilika, ikiwa miezi inabadilika, ikiwa miaka inabadilika, na wewe maisha yako hayatabaki pale pale, yanabadilika. Kama vyote vinabadilika, ikiwa jua linazunguka, na wewe maisha yako yanazunguka. Sikia kwenye hatua yako, ninaona kuna mtu nang'aa kwenye utukufu wa ajabu. Napoona kwenye macho ya kiroho, kuna mtu ninakuona una mavazi yanayong'aa, mavazi ya utukufu. Kuna siku yatatimia kwenye macho ya adui zako, adui zako, adui zako. Biblia inasema kwa Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo Bwana ni Bwana ni Bwana. Oh, nisikilize mtu wa Mungu, never give up. Usikate tamaa. Mahali ulipo, simama mahali ulipo. Bado na funika macho, bado nakuamini. Kama alitutoa kwenye turubai na akatuweka hapo, bado ninamwamini. Ikiwa alitutoa kwenye turubai toka mpaka hapo, bado ninamwamini. Bado ninamwamini. Ikiwa amekusaidia mpaka hapo, bado ninamwamini. Bado ninamwamini. Hata kama kile unachoomba hujakipata, bado namwamini. Bado namwamini.
Weka imani yako kwake, mwambie bado ninakuamini, hata kama sijaona pesa, bado ninakuamini. Mbona mwaka jana ulinipa pesa? Nisikilize, funika macho mahali ulipo.
Kata, kata, kata. Kuna siku nikiwa nimechoka, nikiwa na mke wangu, tukajikuta ninalia machozi. Nilipoangalia mazingira yangu nilikuta yananikataa, lakini yale aliyoniambia Mungu ni makubwa kuzidi mazingira yangu. Nilipomwangalia mke wangu nikasema, mke wangu, hatuna mtu wa kutusaidia, lakini aliyotuambia Mungu ni makubwa sana ambayo tunatakiwa kuyafika, lakini mtu wa kutusaidia kufika mahali alikotukusudia Mungu, mahali ambako anatuonyesha, mahali ambako anataka tuende, lakini mazingira yetu bado yanakataa. Lakini kula anakotuambia tuende, kula anakotaka tuende ni kukubwa, lakini maisha yetu tukiangalia tuna mtu wa kutusaidia. Wengine wana ndugu zao, wengine wana maaskofu zao, kwa hiyo ambao wana majina makubwa wamewasaidia, wamefika mahali Mungu alikowaitia, lakini sisi hatuna mtu anayeweza kutusaidia kufika. Ni kweli tunajua Mungu ametuita mtu, lakini tunaye Yesu. Huyu Yesu tumemuona, nimemuona huyu Yesu akitusaidia. Kuna wakati hatujakuwa na kitu, lakini yeye ametusaidia. Kuna wakati tumebaki peke yetu, lakini yeye ametusaidia. Wakati tuliowategemea wametuacha, yeye amekuwa rafiki wetu wa karibu. Nikamwambia tumekuwa hata kama bado haijatimia, ila tutapoteza imani kwake. Sijajua ndugu yangu ni nini unapitia, sijajua unaweza ukawa mahali gani, lakini bado ninaona kuna ndoto. Naomba mtumishi wa Mungu pite mbele, naomba pite tu mbele, naomba tupite, naomba tupite mbele. Kuna mahali Mungu ametutoa, naomba tupite mbele. Kuna kitu Mungu ametutoa, kuna mahali Mungu ametutoa. Unaweza ukasogea tu mbele. Kuna mahali Mungu ametutoa, tunatamani kwenda,
Ingawa mazingira yanakataa, lakini tuna imani na Yesu. Ali, kuna wakati tumeongea, tulikuwa tunaongea na rafiki yangu, kuna vitu Mungu ametupa, kuna mahali tunatamani kwenda, lakini hatujawa na mtu wa kutusaidia, hatujawa na mtu, hatujawa na mtu, lakini tunachoamini tunaye Yesu. Kuna mahali kile Mungu anavyotuambia na kule Mungu anakotaka tuende. Na wewe kuna mahali Mungu anakuonyesha, kuna biashara Mungu anakuonyesha, kuna utumishi Mungu anakuonyesha, pamoja na mazingira kukataa. Naomba mniletee maiki nyingine. Naomba mniletee maiki nyingine. Tunajua Mungu ametuita. Huyu ni mtu ambaye tumeanza naye, tumemuona Mungu akitusaidia. Kuna wakati tulikuwa tunahubiri na wengine wako hapa. Kuna muda mwingine tumenyeshewa na mvua tukiwa tunahubiri Injili. Mioyo yetu bado tunamwamini Yesu. Kuna muda tumehubiri kwenye mvua, kuna muda mvua imetunyeshea, kuna muda mwingine tumetembea kwenye matope tukihubiri, na tunaamini kuna siku, tunajua kuna ndoto Mungu ametuambia, hata kama sasa hivi bado haijatimia, bado hatujaiona, lakini hatujapoteza imani. Tulikuwa wengi, tulianza vijana wengi, tulikuwa nao wenzetu wengi. Kuna ndoto Mungu alitupa, kuna maono tuliyaona ambayo tunatamani kuyafikia. Mchana wa leo Bwana ameniambia waambie kanisa langu waendelee mbele, waendelee kuamini hata kama mazingira yao yanakataa, waendelee kuniamini mimi Mungu. Sijasema mniamini mimi, endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Naomba mchungaji, baba yetu mchungaji, naomba atakuwa anawawekea watu mikono. Baba mchungaji, utatusaidia kutuwekea mikono watu, na mtumishi wa Mungu Niki, tutaendelea kuwawekea watu. Kuna vitu Mungu amesema na watu, kuna maono Mungu amesema nao, mazingira yanakataa. Siku kwenye utoke kwenye hilo pito, hilo pito ubaki Mungu akupe neema ya kushinda hilo pito na kuvuka hilo jaribu. Siombee majaribu ya kuacha, ninakuombea Mungu akupe neema ya kushinda majaribu. Amini Yesu tu. Yamkini upo kama mimi, nimekueleza mimi sina mtu wa kunisaidia, lakini ninaye Yesu. Sina rafiki, sina anayeweza kunipeleka ninapotakiwa kwenda, nina Yesu tu. Yamkini na wewe unamwamini Yesu, huna mwingine. Ungekuwa na marafiki, ungekuwa na ndugu, ungekuwa na watu wenye kusimama wewe, yamkini hiyo hali ungekuwa na watu, ungekuwa na watu, yamkini usingekuwa kwenye hiyo hali.
Endelea kumwamini Yesu. Endelea kuamini tu. Endelea kuamini tu. Endelea, maana imani, imani, imani. Hii habari njema Yesu amesema asubuhi ya leo ya kwamba atatenda na atafanya kwako, na yeye anasema sikio lake sio zito ya kwamba asisikie ulichoomba, asisikie lile jaribu unalokuamini tu. Endelea kuamini, maana imani yetu ni vita, imani yetu ni vita. Tunapitishwa kwenye njia nyembamba, tunaandaliwa, tunaandaliwa ili tusiwe na kiburi, ili tusiringe, ili tusijione ya kwamba sisi wenyewe tumeweza, ili tusijione kwamba sisi tumeweza kwa nguvu zetu, tumeweza kwa akili zetu, tumeweza.
Sema, oh Mungu, mbona umeniacha? Oh Mungu, mbona umenisahau? Mbona umeniacha? Anatuangalia tu kwenye viganja vyake, ametuweka, hajatusahau. Endelea kuamini, kuna utukufu mkubwa. Endelea kuamini, endelea kuamini tu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wa Yakobo, yupo hajafa, yeye hajafa. Oh, alika akatuweka kwenye pendo la Bwana Yesu Kristo. Yeye yupo. Mungu yupo, hajakusahau. Mungu yupo, hajakusahau. Mungu yupo, hajakusahau. Riko moneri kasha roka manina masetapa ria manika tesho. Mungu mkuu, Alfa na Omega, mwanzo na ni mwisho. Timie Bwana. Oh, ulisema utawatoa wana wa Israeli, ukawatoa baada ya miaka 400, baada ya kuingia. Hata kama ilipita miaka 70, walitolewa kwenye miaka 74. Usiogope, oh, usiogope. Hata kama Mungu alisema atafanya kesho, lakini hujaona lijatokea, yeye atafanya, yeye atafanya, yeye atafanya tu, yeye atatenda tu. Oh, mtenda maajabu, oh, mtenda maajabu, oh, mtenda maajabu. Yesu, Yesu, wewe ni mtenda maajabu. Yesu, wewe ni mtenda makuu. Asubuhi ya leo